Mwanaume kwenye mapenzi, na hii narudia mara kwa mara, hautakiwi ukae kwenye mapenzi muda mrefu. Mwanaume ambaye yuko vizuri, ambaye yuko kamili, anaweza kufika kileleni, anaweza kukojoa hata mara 5 ndani ya dakika 60, ndani ya lisali moja. Wanaume wanadhani mapenzi ni kukaa pale ni ku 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 ku, unatwanga unatwanga uke, ingia toa, ingia toa, ingia toa. Mwanaume ni kinu hicho unatwanga. Au unachimba makaa ya mawe. Au unachimba almasi. Kuna madini unachimba hapo? Hapana. Kwa hiyo wanaume, panda kwenye kiuno cha mwanamke, fanya mapenzi haraka haraka, furahini, toka hapo, kajenge taifa lako, kajenge nchi yako. Waza mambo ya maana. Na sio unakaa pale umwagi. Kwani umwagi? Sasa nimekuja na orodha ya wanyama ambao tunajikompea nao na muda wa kufika kileleni. Tukianza kwa wanaume, kobe mwanaume ndio anachukua dakika 45 kufika kileleni, bao la kwanza. Namba 2 ni fisi. Fisi mwanaume anachukua dakika 30 kufika kileleni. Namba 3 ni punda. Punda kawaida huyu naye anachukua dakika 30 kufika kileleni. Namba 4 ni mbwa. Mbwa naye anachukua dakika 30 kufika kileleni. Namba 5 ndo sisi binadamu. Namba 5 ndo sisi binadamu, mwanaume wa binadamu. Dakika 10 atakuwa afike kileleni. Sisi ni namba 5 kwenye hii listi. Mwanaume dakika 10 afike kileleni, bao la kwanza. Namba 6 mkizi. Mkizi naye anachukua dakika 10 ili kufika kileleni. Namba 7 ni punda milia. Punda milia anachukua dakika 5 au ameshakojoa. Namba 8 ni farasi. Farasi anachukua sekunde 30 ameshakojoa. Namba 9 ni simba. Simba dume sekunde 20 na ni mfalme wa nyika. Hana muda kukaa kwenye kiuno, chapu ameshaondoka. Namba 10 ni ng'ombe. Ng'ombe anachukua sekunde 15. Namba 11 nimeweka jogoo. Japo si mnyama lakini huwa ni maarufu kwenye haya maswala ya kupiga muhuri. Jogoo anachukua sekunde 2. Sekunde 2 ameshafika kileleni. Sasa wewe mwanaume unakaa pale dakika 60, wewe ni kobe. Unamzidi hata kobe. Kobe mwenyewe dakika 45, fisi unazidi mpaka fisi, mpaka mbwa unamzidi. Mwanaume dakika 10, panda kwenye kiuno, maliza shughuli, nenda kwenye mambo ya maendeleo. Usikae pale kwenye mambo ya kukunyonya nguvu, ya kukufanya uwaze mambo mengine. Toka hapo umechoka. Mwanaume kuwa makini sana. Nina orodha pia ya wanawake. Nina listi hapa pia. Namba 1 ni kobe wa kike. Kobe wa kike ndani ya dakika 30 anataka awe ameshakojoa. Fisi wa kike naye dakika 30. Binadamu mwanamke wa kibinadamu ambaye ameshika namba 3 dakika 20 inabidi awe ameshatoa. Punda dakika 20 vile vile.
Namba 5 ni simba jike, dakika 15. Namba 6 ni mkizi, dakika 10. Mkizi wa kike dakika 10. Namba 7 ni farasi, dakika 10. Namba 8 ni mbwa jike, naye dakika 10. Namba 9 ni nyani jike, dakika 10. 10 ni ng'ombe jike, dakika 10. Na 11 ni mtetea. Mtetea unatakiwa ndani ya sekunde 60 huo umeshakojoa. Sekunde 60 huo umeshafika kileleni. Mtetea sekunde 60. Sasa unaweza ukaona mwanaume wa kibinadamu dakika 10 huo umeshafika. Mwanamke wa kibinadamu dakika 20. Sasa nyie ambao mnakaa lisaa la kwanza mkojoi, mna matatizo. Sasa ukiona unakaa muda mrefu, maana yake una shida ya kisaikolojia, una shida ya vichocheo, una magonjwa mengine katika mwili ambayo yanafanya mwili wako unakuwa hauna chaji, hauna hisia, hausisimki vizuri, haukojoi inavyotakiwa. Ukiona unakaa muda ambao anakaa kobe au anakaa mbwa au farasi, ndo unakaa wewe binadamu bila kufika kileleni, hayo sio mapenzi, hayo ni mateso. Huko ni kuumizana, huko ni kuchoshana, na huko ni kupunguza umri wa kuishi, sio furaha tena. Kwa kama wewe mwanaume, wewe mwanamke uko hivyo, nenda hospitali kafanye vipimo vya uzazi, kapime vichocheo vyote, shauriwa kisaikolojia, utakaa sawa ili uweze kuwa vizuri kwenye mapenzi na kwenye mahusiano yako. Msisikilize maneno ya mtaani, hawajui kitu kwenye mapenzi, wanawadanganya, wanawapoteza. Msifuate mnachoona kwenye video za X, kule ni uongo mtupu. Wale wanafanya biashara ya video, yale sio mapenzi. Msiige hivyo. Mapenzi ni kama nilivyosema, fanyeni hivyo, mfurahie maisha, mjenge maisha, mjenge taifa, sio kupoteza muda kwenye masuala ya mapenzi.